Kwanza kabisa, nadhani ni muhimu tutambue baadhi ya mambo mazuri ambayo viongozi wetu wa basketball wamefanya tayari. Kumekuwa na efforts zaidi za kuleta tournaments, kutafuta sponsors, kuongeza visibility ya mchezo na kuwapa wachezaji opportunities zaidi za kucheza. Haya ni mambo mazuri na yamekuwa na positive impact kwenye basketball community yetu. Ni vizuri kuona watu wanajaribu kusukuma mchezo wetu mbele, na naamini tunapaswa kuwapa credit pale wanapofanya maamuzi mazuri. Lakini pia leadership inakuja na responsibility kubwa. Kila decision ina consequences. Inaweza kuwa na positive consequences au negative consequences. Na wakati mwingine unaweza kufanya kitu au jambo ambalo linaonekana zuri sana kwa upande mmoja, lakini likasababisha damage kubwa upande mwingine. Ndio maana nadhani tunahitaji kuzungumza hii scheduling conflict kati ya Taifa Cup iliyopangwa huko Dodoma na huu ujio wa Bravehearts hapa Dar es Salaam. Bravehearts wanakuja na teams mbili, men's and women's, right? Kuleta teams mbili kwenye international trip sio gharama ndogo. We all know that, especially katika region yetu. Wote tunajua jinsi teams zinavyo struggle kupata fedha za kusafiri na kushiriki international competitions. Kwa hiyo kwa Bravehearts kufanya commitment ya kuja hapa Tanzania, tayari hiyo ni investment kubwa sana kwa upande wao. Na kwa upande wetu ni opportunity muhimu. Bravehearts ni wamecheza basketball, wanacheza basketball ya high level na wamefika Elite 16 hapa juzi. Hii inatupa nafasi ya kujipima against timu ya kiwango hicho bila sisi kulipia international flights, accommodation na gharama nyingine zinazokuja tunaposafiri kwenda nje ya nchi. All this tunafanya katika minimum cost. Tunapata high level competition hapa hapa nyumbani. Lakini sasa Taifa Cup imepangwa Dodoma kwenye kipindi hicho hicho ambacho our Bravehearts wanakuja hapa Dar es Salaam. Na tunajua reality ya basketball, tunajua reality ya basketball yetu. Teams nyingi kutoka mikoani usually zinapataga wachezaji kutokea hapa hapa Dar es Salaam kwenye hizi top teams hapa Dar es Salaam. Hawa wachezaji na teams ndio hizo hizo walikuwa wanatarajiwa kucheza against Bravehearts. So kwa hiyo tunapotengeneza hii scheduling conflict tunaweza kuharibu hizi events zote mbili. Taifa Cup inaweza kukosa some of the players au teams na itakosa ubora unaotakiwa. Wakati huo huo games against Bravehearts zinaweza nazo kukosa competition ambayo ilikuwa iko planned. Tunatakiwa pia kufikiria inconvenience ambayo Bravehearts wanaweza kuipata. Wameshafanya preparations, wamesha book flights zao, wameshafanya financial commitments, right? Kulingana na arrangements ambazo zilikuwa tayari zimeshawekwa. Hawaendi tu kupoteza games za kucheza, no, wanaweza kupoteza pesa, pesa nyingi tu bila kosa lao, right? Na issue sio financial loss peke yake, Hii inaweza kutuharibia reputation yetu kama basketball community. Inaweza kufanya teams nyingine za kimataifa zijiulize mara mbili mbili kabla ya kukubali invitation ya kuja Tanzania. Tunapo commit alafu tunabadilisha mazingira tu ghafla ghafla, tunatuma message kwamba mipango yetu haiwezi kuaminika. Nataka niweke wazi kwamba sponsors ni muhimu. Kupata sponsor ambaye yuko tayari kusupport Taifa Cup ni jambo zuri, na tunahitaji sponsors wengi zaidi kwenye basketball yetu. Lakini kuja kwa sponsor mpya au yule yule kwa ghafla kutufanya tusahau commitments ambazo zilishafanyika ni tatizo. Good leadership sio tu kukubali kila opportunity inayokuja, ni kuwa na uwezo wa kucoordinate opportunities tofauti, kupanga calendar vizuri na kuhakikisha jambo moja zuri haliharibu jambo lingine zuri. Na hii sio kuhusu kuchagua Bravehearts badala ya Taifa Cup. Sio either or situation. Tunaweza kusupport Taifa Cup na wakati huo huo kuheshimu ujio wa Bravehearts. Kinachohitajika ni planning, communication na willingness ya kuangalia bigger picture. Hii ndio point kubwa ninayotaka kutoa. Tukitaka basketball yetu ifike next level, tunahitaji kuanza kuelewa kwamba kila decision ina consequences. Maamuzi mazuri yanaweza kujenga confidence, partnership na opportunity zaidi, lakini maamuzi yasiyokuwa coordinated vizuri yanaweza kutugharimu fedha, relationships na credibility. Ninaomba federation na regional level leaders au watu wote wanaohusika waangalie tena hizi dates na watafute solution ambayo italinda events zote mbili. Hii sio attack against viongozi wetu. Oh no. Ni wito wa kufanya maamuzi yanayoendana na kazi nzuri ambayo tayari wameanza kuifanya. Basketball ya Tanzania itakuwa zaidi pale tutapokuwa au tunaleta opportunities na kuzilinda, kuheshimu commitments na kupanga kwa long term interest ya mchezo wetu. I mean, I know nimeongea mengi sana, lakini all in all ninawaomba mreconsider. Najua mnaweza kutuweka sehemu nzuri na kumake sure tunaweza kuenjoy events zote hizi mbili. Asanteni.